Tukitoka mahakamani tuangazie uchaguzi. Ni kwamba chama cha wahadhiri elimu, kunradhi, chama cha wahadhiri vya vyuo vikuu UASU kimechagua kundi jipya la viongozi katika uchaguzi uliofanyika Nakuru, ukiwakutanisha wajumbe kutoka vyuo vikuu mbalimbali nchini. Wengi wa viongozi wakuu waliochaguliwa tena kwa muhula mwingine wa mwaka wa miaka 5, akiwemo Dr. Constantine Wesonga aliyebaki kuwa katibu mkuu wa chama hicho, Dr. Grace Nyongesa aliyechaguliwa tena kwa mwenyekiti na Dr. Jennifer Kumba aliyedumisha wadhifa wa mweka hazina wa taifa. Akizungumza tu baada ya zoezi hilo, Dr. Wesonga anayedumu kwa muhula wake wa tatu alidai kuwa kulikuwa na juhudi za baadhi ya nguvu za nje kujaribu kuathiri matokeo ya uchaguzi huo. Hata hivyo, aliwapongeza wajumbe kwa kukataa shinikizo hilo na kudumisha uhuru wa mchakato wa uchaguzi.
Delegates who congregated here in the morning to elect their leaders. We've had a very peaceful election and delegates have decided. So those people who have been elected, it is now your turn to serve members without fear. That there was a lot of interference in these elections from external forces. And I don't think we don't know you. I know the people who are trying to influence this election. They started by trying to influence our constitution. But dons are people you cannot influence. I'm sorry they have disappointed you. So learn from this and stop ever to try to interfere with the politics of UASU.